Asante sana Fredi. Serikali imeziagiza hospitali zote nchini kuhakikisha kwamba ifikapo Juni 30 mwaka ujao ziwe na majengo maalum ya kutoa huduma za dharura ili kuokoa maisha ya wagonjwa wanaopoteza maisha kwa kukosa huduma ya haraka licha ya kufikishwa hospitalini.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumza katika hafla ya kuweka mawe ya msingi ya ujenzi wa jengo la tiba ya dharura na wodi ya wazazi katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Amesisitiza ni muhimu wagonjwa wanaofikishwa hospitalini kwa dharura wapate huduma inayostahiki, ambapo ameshukuru taasisi ya Kiislamu ya Dhi Nurain yenye makao yake makuu mkoani Iringa kwa kufadhili ujenzi wa majengo hayo na kuweka vifaa vya kisasa vya matibabu.
Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Sera ya afya ya mwaka 2007 imeweka wazi kwamba tunao wajibu wadau wote kushirikiana na serikali katika kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mmeitikia sera ya afya ambayo inatutaka kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake.
Awali mganga mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Dr. Sylvia Mamkwe alieleza kuwa ujenzi wa jengo la tiba ya dharura utagharimu zaidi ya shilingi milioni 178, wakati jengo la wazazi litagharimu zaidi ya shilingi milioni 318, huku mwenyekiti wa taasisi ya Dhi Nurain Sheikh Said Ahmed Abri akisema wameamua kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto.
Kukamilika kwa ujenzi huu kutaongeza ufanisi katika kutoa huduma za tiba katika hospitali yetu ya Bagamoyo, hususan matibabu ya dharura na kupunguza msongamano katika wodi ya wazazi. Ujenzi wa majengo yote mawili yenye ghorofa mbili kila moja utakuwa wa awamu mbili.
Kwa kutambua hilo na kuzingatia juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu katika kumhudumia Mtanzania kiafya, tuliguswa na hali tuliiona katika hospitali ya Bagamoyo na kuamua kutafuta mfadhili wa kusaidia ujenzi ya wodi hizo mbili, hasa wodi ya kina mama ya kujifungulia.
Tuombe tu Mheshimiwa Waziri, kwa uwezo wako na kwa ushawishi wako, uangalie namna katika vile ambavyo wataviagiza viweze kupewa msamaha wa ushuru, kupewa msamaha wa VAT, ili pesa ile iweze kununua vifaa vingi zaidi kuliko ambavyo ingewezekana.
Taasisi ya Dhi Nurain Islamic Foundation wameweza kuchimbia visima virefu 23 katika wilaya hii ya Bagamoyo. Inawezekana ukaa Dunda, unakaa Magomeni, unakaa Nianjema, hujui kwamba sehemu nyingine wao wamechimbiwa visima 23 virefu.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10, Dar es Salaam.